Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Bwana brother, mambo vipi?
Bwana poa, niambie ndugu yangu.
Bwana shwari, naona miwani mikubwa.
Bwana, si unajua tena sikukuu bado inaendelea.
Kukupata imekuwa mbinde kidogo, imekuwa adimu sana mzee.
Bwana, mishemishe za hapa na pale. Si unajua kuna muda kwanza, kuna kipindi nilikuwa niko Arusha. Kwa hiyo maana tunapishana, nikija huku watu wako huku. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nipo town, kwa hiyo namshukuru Mungu, mapambano yanaendelea kama hivi. Yeah.
Watu wanaona BECKATITLE mzee, vichupa vinazidi kuachiwa tu mzee, hebu tupe siri kidogo.
Ujue katika maisha nimejifunza kitu kimoja. Kwa mfano mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana stock kwanza. Unajua msanii lazima uwe na stock ya audio, na pia ukiwa umekaa vizuri uwe na stock pia ya video, kwa sababu unaweza ukatoa nyimbo moja ikafanya vizuri ukaanza kufanya show. Kwa hiyo kurudi tena nyuma kuanza kuhangaika kufanya video na kuwa muda ushaenda. Kwa hiyo takiwa uwe na stock labda 3 4, ndio kitu ambacho nakifanya mimi. Nikishoot video sasa hivi nashoot video 3. Kwa hiyo natoa moja, zingine zinakuwa zinaeditiwa. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, ngoma inaitwa Wamenasa. Sasa watu wanasema huyu jamaa kwa nini ameamua kuja na ngoma yenye jina kama hili mzee, au kuna kadongo fulani hivi kanaelekea kwa mtu hivi ama ni aje?
Hamna, unajua katika maisha mnapokuwa mnaishi, kwa hiyo mnaishi na kila mtu. Si unajua? Kwa hiyo idea pia zinakuja tofauti tofauti, na idea nyingi. Lakini pia lengo kubwa la Wamenasa, kwa sababu mimi nimefanya na mdogo wangu D-Fresh, ni mtu ambaye niko naye, anapenda kufanya sanaa, ni mtu ambaye namsupport kwa sababu nimemlea mwenyewe, yani tumekuwa familia. Kwa hiyo brother, twende studio, twende studio, niko Arusha na nisumbua ni. Nikatumiwa beat Free Nation pale kwa kina Nay, True Name akanitumia beat, Beka chagua katika hizo beats. Baada ya kunitumia mimi nikamtumia D-Fresh, nikamwambia dogo chagua beat gani hapo twende studio. Ndo akachagua ile beat ya Wamenasa, nikamwambia twende. Nikambeba nikaondoka naye, kwa sababu pia huwa napenda kwa support wasanii wadogo ambao wale wanajijua, mtu anajiweza, anajua kufanya vizuri, huwa anamsupport. Umeona? Hata kama hajui lakini nitamuelekeza, bwana fanya mazoezi, fanya hivi. Yeah.
Bwana mimi ile ngoma nimeicheki bwana, ile ngoma ya Wamenasa nimeicheki mzee, nimeona shooting iliyofanyika mle kama ya mbele hivi. Kwa nini umeamua kuja na shooting kali kama ile inafanana na ngoma za mbele sana?
Kutokana na nini ujue pia na mziki wenyewe wanaotaka watu sasa hivi. Watu wanapenda kubang, watu hawataki stress sasa hivi. Wazo kuwatia watu stress, kuna makorona, suma nini, utawachanganya. Kwa hiyo nikaona, na pia sasa hivi mziki ule kwa sasa hivi ni trap. Trap songs wanazozipenda kama wanazofanya Country Boy. Mimi nilikuwa sifanyi trap mwanzoni, lakini nilikuwa nazipenda kufanya. Kwa hiyo nikaona sio mbaya na mimi nilikuwa dondoshea, kwa sababu haiwezekani watu wanaenda huku wote, wewe peke yako unajifanya unataka kwenda hivi. Kwa hiyo lazima uwafuate watu wanapotaka. Yeah.
Ufuate upepo wao.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa. Ile ngoma labda imegharimu shilingi ngapi bwana? Kwa sababu wasanii wengi wanapenda kuweka wazi bwana kwamba bwana ngoma yangu bwana imecost kiasi fulani hivi. Sasa watazamaji wako pale bwana mzee, labda kiasi gani mzee umedumbukiza pale mpaka ngoma ikakamilika na sasa hivi iko hewani?
Kwa gharama zile zile tu kawaida, kama milioni 2 hivi imefika. Sio gharama kusema labda kubwa, kwa sababu watu wengi tunaofanya nao kazi tunajuana. Kwa hiyo unajua kuna maqueen video, kuna kuvaa, kuna usafiri, kuna kula, kuna zile mmeenda location lazima mlipie. Si unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku kama milioni 2 hivi au kama sio 2, milioni 1 kama na laki 9 inafika. Yeah, lakini ndo mbili hiyo tuseme moja kwa moja. Kwa sababu zile zile umetoa huku laki, umempeleka kwenye video saluni, umempa 50 laki, ukichanganya zile zote unajikuta umeshatumia hela yote imeisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunapambana japokuwa hali ngumu unajua, lakini kila kitu kinakaa sawa. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikaa ukafikiria kwamba bwana katika hii ngoma nilivyokaa nikaicheki nikaona bwana hapa bwana ngoma ngoja nimweke D-Fresh akae hapa. Kwa nini D-Fresh na asiwe msanii mwingine?
Nimefanya nao wengi sana. Nishafanya ngoma kina Billnass, bado sijaitoa, kina Numziwanda nishafanya naye nyimbo, wasanii wengi nimefanya nao, Country Boy nishafanya naye. Kwa hivyo fika nafikiri pia muda wake tunaye ulifika. Kwamba da, sababu ni mtu ambaye alikuwa ananisumbua sana, bro bro bro, afu mdogo wangu kwanza unajua kwa anamwangalia huyu kweli anaweza huyu game anaweza kuchana. Kafika studio nikamwambia hebu ingiza vocal, kuingiza nikamwambia huyu poa, anafaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, dogo naye kafanya vizuri hakuniangusha. Na ndio maana mimi angefanya vibaya ningemfuta ningemweka mtu mwingine, kwa sababu mwenyewe ananijua nilikuwa niko studio niko serious. Yeah.
Sawa sawa. Unajua bwana, wasanii wengi sana ambao sasa hivi mnafanya mziki huu wa Bongo Flava, kuna bifu zinakuwa nyingi, maelewano yanakuwa madogo sana. Hizi bifu za wasanii, kutunisiana misuli hivi, kujiona kwamba yeye mziki anaofanya ni bora zaidi kuliko mziki ambao unaofanya wewe. Hizi bifu hizi labda zinatokana na nini?
Beef tu sometimes inaweza kuwa beef za wanawake, chuki tu, labda mtu fulani kapata maendeleo. Unajua katika maisha sio kila mtu anayekupenda, wengine wanakuchukia. Lakini mimi kwenye sanaa napenda beef hiyo ya biashara.
Sio ili mradi tu beef ambazo hazina mpango, tumekutana maklabu tunaanza kupigana sijui nini, yale mambo mwisho wa siku yanakuja kututia sisi hasara, kwa sababu unajua hata serikali yetu ya sasa hivi ni serikali ambayo watu wako understand, hawataki masuala masiara. Kwa hiyo watu wasanii wawe makini masuala ya mabifu, kama beef ya kibiashara mnakaa mnafanya beef ya kibiashara. Lakini sio tu kwa fulani fulani katoa nyimbo yake kali mnashindwa kumsupport, mnasema nyimbo mbovu, inakuwa sio vitu vizuri. Umeona hata wa Nigeria wenzetu wanatupiga gap kwa sababu wale ni watu ambao wako pamoja wanapeana support. Ndio kidogo sasa hivi naona wasanii wa Tanzania na wao wanaonyesha huo moyo wa kupeana support tofauti na mwanzo. Yeah.
Kwenye mziki sasa hivi watu wanawekeza sana kwenye management. Sasa wasanii wengi sana wanakuwa na management ambazo zinakuwa zinawasimamia kazi zao, kwamba leo bwana jamaa anafanya hiki, leo anafanya hiki. Sasa labda BECKATITLE, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, uko chini ya management ama bado tuna hustle mwenyewe mpaka dakika hii?
Mimi sasa hivi sina management, huu mwaka wa 5. Management yangu ya mwisho na nilikuwa na Famovich Famonga, tukatoaga Sikiduki ni by Coco na Shebi Love. Ile ndio ilikuwa management yangu ya mwisho mwaka 2015. Kwa sasa hivi na miaka 5, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anakuambia hata mabosi wenye management haiwezi kukufuata ati Beka ngoja tumfuate maskani. Wakiona nafanya kazi zangu kama hivi PTV imekuja kunioji, sina management, kwa mtu anaweza akatokea akanitafuta. Lakini ningekuwa sitoi nyimbo, ina maana hata nyinyi PTV msingekuja kunioji, lakini kama hivi mmenioji na wadau wanaona pale, najua management, mtu akitaka kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari, siko chini ya mtu yote, ila nina timu yangu, kwa sababu huwezi kuwa peke yako. Umeona, mtu unampa majukumu, bwana wewe nenda kafuatilia makuni video, bwana wewe kafuatilia location, mimi mwenyewe nitaenda sehemu fulani kujaribisha nguo, shika hela hii nauli nauli, ndio vitu kama hivyo. Ina maana timu yangu mimi mwenyewe, lakini bado kuwa na management sasa hivi sina.
Umekaa muda mrefu sana bila management, miaka 5 ni miaka mingi sana. Huoni hii kama inakupunguzia nguvu fulani hivi ya kwenye mziki?
Hapana, pia napambana kwa sababu tangia nimeachana na management mpaka sasa hivi nina video 17 na ambayo nitatoa next week Mungu akipenda, au baada ya wiki mbili itakuwa ni video 18. Yaani mimi mwenyewe nimepambana takriban video kama 12 hivi zote nimefanya mimi mwenyewe kwa kupambana mwenyewe, kwa sababu nishakuwa na jina, kila mtu anamjua BECKATITLE. Kwa hiyo sina haja mpaka nimsubirie bosi atokee. Najua bosi ipo siku atatokea kwenye hizi hizi movement mdogo mdogo. Akitokea tuna sign, tunafanya kazi. Yeah.
Mzee baba, miaka 5 mzee, umevumilia sana mzee.
Sasa ndio hivyo utakuta mablaza wenyewe sometimes wanatusupport ambao tunategemea watusimamie. Kuna muda unajua hali, kuna muda kwa sababu mabosi wengi wako wamekuwekeza nchi za nje. Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata wale wadau ambao wanatusupport pia na hela inakuwa inapungua. Lakini naona sasa hivi mzee kidogo analegeza kamba, kwa mambo yatakuwa mazuri, wadau watarudi. Na sio kwamba hawapo, wengine wapo, sema muona ngoja kwanza nifanye mambo yangu. So unajua?
Kwa sababu kwenye management watu wanasemaga bwana, ukishakuwa chini ya management, chini ya mtu fulani, halafu ukaja kutoa ngoma na ile ngoma ikaingiza labda milioni 200, wewe unapewa labda milioni 20 tu, jamaa anachukua yule bosi yule anachukua milioni 180. Hii nayo kidogo labda umeifikiria ukaona da kwenye management kama zinapunja hivi.
No, ndio maana unaposaini mkataba inabidi mtu uwe makini. Yaani ndio maana unapewa tunataka tufanye nawe kazi, mkataba huu hapa mimi nataka usome. Kwa hiyo unakaa na wakili wako, kwa sababu mimi mwenyewe wakili wangu ninaye. Nakaa naye, nakaa na mama, nakaa na baba. Naambia bwana vipi huu mkataba mimi unanibana, nyinyi mnaonaje, ni sign au nisi sign? Hem, ngoja kwanza kesho, kesho kutwa, baada kama siku kama mbili tatu umepata jibu, unakuja unakaa pale chini, una sign mkataba, mara ndinga mara mjengo nini. Unajua bana, ukiwa na management lazima msanii kwanza, msanii cha kwanza hataki kuwa na stress kuhusu gari, kulala na labda kula sio nini. Ndio maana wasanii wengi, mimi kwanza nilianza kujulikana kabla management. Mimi mwenyewe tu nikawa kupambana hustle zile. Mimi tangia mpaka leo ndugu yangu PTV mmekuja kunioji, nimewahi kumenejiwa na watu wawili tu. Kido Records mara kwanza nilimenejiwa mkataba miaka 5 ukaisha. Mara pili ndo nikawa na Famovich Famonga. Kwa hiyo sijawahi kuwa na management yoyote tena. Na ndio maana mpaka leo mimi mwenyewe naweza nikasurvive. Mimi hapa nilipo naweza nikamsimamia msanii na nikamtoa, kwa sababu njia zote nazijua, namjua nimuone nani, tukae tufanye biashara. Kwa sababu si biashara yangu, kwa hiyo naijua nifanyeje. Kwa lakini siwezi kusema kwamba nisitoe nyimbo mpaka nimsubirie ngoja nitapata bosi bwana. Lakini simuona kama hivi PTV imekuja kwa sababu nimetoa nyimbo juzi wamenaswa, kwa mabosi najua wataniona. Watanitafuta, tutasign deal. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi wana akishaona tayari akishatengeneza jina hivi, yeye anang'aa kama wewe, miwani mikubwa nini, yeye anawekeza sana kwenye mahusiano, anabadilisha badilisha madem, leo yuko na mrembo fulani hivi. Lakini BECKATITLE tunaona upo kimya mzee, una hustle mwenyewe, hatuoni skendo skendo hivi.
Mimi kwanza sipendi kiki wala skendo. Sio kwamba mwanamke sina, mwanamke ninaye na nimemvisha mpaka pete bado kumuoa. Umeona? Lakini mimi kwanza skendo sipendagi. Kutegemea kiki su nini, kiki labda itokee nifuate mimi, lakini mimi sio nikae nitengeneze da. Hapa tumtafute Lulu Diva hapa ajifanye demo wangu, si mambo yao mimi sitaki. Mimi kama itokee dharura kuna kitu tumeenda sehemu imetokea kitu fulani, hiyo ya dharura sawa. Lakini sio niipange hivi. Hiyo mimi waga sipendagi. Kweli kabisa. Yep.
Wasanii wengi bwana waga wanaferi kwenye kazi zao. Nadhani kitu gani ambacho kinasababisha wasanii wengi sana unakuta jamaa alikuwa na jina lakini baadaye jina linapotea hivi. Sasa kupotea kwa jina kunasababishwa na nini?
Na ndio hicho nilichosema mwanzo. Mimi kupotea jina langu mimi haliwezekani kwa sababu mimi sipo juu sana, sipo chini, mimi niko katikati miaka yote. Umeona hapa natakiwa tu nipate tu nguvu fulani kidogo ya management pia ni push. Lakini sasa utakuta msanii alivyoanza kutoka yeye hajawahi kwenda nini, hajawahi kupambana kuhusu studio yeye kama yeye, kila kitu anafanyiwa na bosi. Sasa siku bosi akimtupa ndio unaona yule msanii yuko kimya. Kwa sababu kuna njia ambazo mimi nazipita yule hazijui, kwa sababu yeye alishazoea amepelekwa sehemu na bosi kwenye gari, dukani ushuki, yani unakubrand. Sawa, ile ni nzuri brand, lakini mziki unahitaji connection, lazima ujuane na watu. Kuna maisha baada ya bosi, maana bosi akikubwaga ndo kama hivyo unasikia mtu kapotea, kakaa kimya. Sasa hilo swala mimi siliwezi. Mimi kwanza nikikaa kimya miezi miwili au mitatu huwa nachanganyikiwa ni sana, nitaforce mpaka nifanye video yoyote ili mradi niendelee kuwepo. Unajua ipo siku kila kitu kitakaa sawa. Yeah.
Umeniambia kwamba endapo kama ikitokea management huko tayari kuingia, na ukiangalia sasa hivi Tanzania kuna management, kuna WCB, Alikiba kwa Konde Boy, labda kama zikikuona hivi BECKATITLE.
Kwanza wote mimi nashukuru kwanza wale mimi ni ndugu zangu au kina Alikiba, kina Diamond, kina Harmonize, lakini pia ni wadogo zangu kwenye game kwa sababu mimi niko studio nakumbuka na rekodi wale wote walikuwa bado hawajaanza kuimba. Umeona? Kwa hiyo label yoyote itakayotokea katika hapo itakao kufanya kazi na mimi, tutakaa chini, nitaangalia je, mkataba unanibana au unibani? Sign now deal, kwa sababu muziki ni biashara kubwa duniani, sio biashara ndogo. Yeah.
Wasanii wengi bwana wanapenda sana kuweka mafanikio yao hadharani, lakini wewe bwana mheshimiwa hatuoni bwana ukaanika kwamba sasa hivi una nyumba, una gari, una hivi na hivi, uweki mafanikio yako yale public kama wasanii wengine.
Amna, ujue kila mtu ana tabia yake. Umeona? Kwa sababu mimi naweza nikiweka kitu changu pale, kuna watu jua hawana kitu. Mimi nimeonyesha nyumba, kuna mtu hana kitu, anasema anasikia ananungunika, anaona Mungu mbona unampa huyu? Kwa hiyo mbona kama Alikiba ana mambo ya kuweka vitu vyake sana zamani. Kwa hiyo kila msanii kajipangia jinsi ya kuishi. Kwa hiyo hata mimi leo mtu bwana, mtu ajue kama Beka anayo gari au hana gari. Kwa sababu hivyo ni vitu tu vya kawaida kwenye dunia, kupata gari, kupata nyumba ni vitu vya kupambana na kuvipata. Mimi mwenyewe pia huwaga sipendagi hata mahusiano yangu sio kujionyesha watu kwenye ma TV. Ndio maana hata nashukuru Mungu mwanamke nilokuwa naye pia naye anajua mimi ni msanii, kwa hiyo huwaga aniingilii kwenye mambo yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye naheshimiana naye na ananisupport. Hivyo.
Baada ya ngoma hii ya Wamenasa, kuna kitu gani kingine ambacho tutarajie kutoka kwa BECKATITLE?
Watu watarajia album kwa sababu sijatoa album mimi, kwa hiyo muda wote. Alafu kuna ngoma nyingine pia inakuja, kwa hiyo yani nimejipanga, kwa hiyo nasikilizia tu taratibu, nikae na timu yangu, video Dimula kishaimaliza nikae, tuangalie tunaanzia wapi kusambaza na tunamalizia wapi. Yep.
Diamond vipi, unazikubali kazi zake?
Diamond wote nakubali. Diamond kwa sababu ni mtu mpambanaji. Unajua mtu ukiwa mpambanaji lazima, ukiwa mpambanaji ukimwona mwenzio anapambana lazima umsupport mpambanaji. Yaani wanajiita wapambanaji wote. Kwa hiyo mimi namkubali kazi zake anazozifanya, kitu kizuri anafanya. Yeah.
Watu wanamwambia bwana Diamond Freemason bwana, jamaa analoga sana.
Sijajua. Sijui, kila mtu ana vitu vyake. Kwa mambo mengine, mambo ya ndani ya kuroga, mambo ya Freemason, unajua mtu anaweza akaweka ile watu wanahisi tu na kukisia, lakini ukiwauliza mtu, oh mimi mwenyewe niliambiwa na fulani au niliona kwenye gazeti fulani. Umeona?
Kuna kipindi fulani hivi mimi nikaa na jamaa fulani hivi akawa ananipigia story kwamba bwana BECKATITLE yani analilia sana na anatamani sana kusogea pale kuwa chini ya Diamond Platnumz Simba mnyama.
Diamond mimi nikifanya naye, mimi mtu ambaye anafanya kitu kizuri ana support, napenda nifanye naye kazi. Sababu pia ni ndugu yangu, afu kingine yule mimi ni mdogo wangu, mwenyewe anajua na tunajuana. Tunaenda huko Mawasafi TV, tunafanya ma interview, tunaonana. Kwa hiyo siku ikifika nitafanya ngoma na Platnumz, ulimwengu utajua.
Simba mnyama.
Yeah.
Jamaa sasa hivi jamaa amekuwa na jina kubwa sana, yani kama ameiteka Tanzania hivi.
Yeah, ni kitu kizuri sana sababu unajua ukijituma siku zote lazima mafanikio yaonekane. Watu wengine unajua kama mtu anaongea pembeni unajua sio mpambanaji, lakini mtu ukiwa mpambanaji kama mimi najua siri ya mafanikio ni kupambana. Dogo kapambana Platnumz mpaka leo kafika vile, na kuna watu wanaishi pale kupitia yeye. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kizuri, lazima sisi tumsupport. Haijalishi kwamba akanipita kipesa, haijalishi kanipita kivipi, lakini wote tunafanya mziki. Tupeane support, wasanii wa Tanzania lazima tuwe kitu kimoja ili mziki wetu uzidi kufika mbali zaidi. Yeah.
Bwana mimi nashukuru sana bwana BECKATITLE kwa time yako. Sasa labda wadau watakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Kuna Instagram, Facebook, Twitter huko, YouTube huko. Zungumza nao pale jinsi ya kuweza kupata ngoma zako na jinsi gani wanaweza kukutana na wewe, namna gani mnaweza mkazungumza vitu vingi sana.
Bwana mimi Instagram natumia BECKATITLE_TZ, Facebook BECKATITLE, Twitter BECKATITLE, Na wale ndugu zangu wote wenye namba zangu kama kawaida kwenye magrupu ya WhatsApp kule tupo tuna chat, kwa hiyo tuendelee kupeana support. Pia kwenye Instagram yangu pale kuna link, ukibonyeza direct tutakupeleka kwenye video yangu mpya inaitwa Wamenasa, producer by True Name, Studio Free Nation, director by D Mula. So ndugu zangu wa PTV mnaniona, tuendelee kupeana support, mimi siwaangushi, back to back. Yeah. Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda, spigi nao story, wachai wakuda hii ni ngori. Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata. Bwana, mimi naitwa BECKATITLE hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwenye hapa. Yaani haitoki vizuri.